Lakini ile alisahau kusema ni kwamba Western we have been very lucky. We have had three speakers. And I was his speaker and he said I was a good speaker. So I don't know why he has not mentioned that I'm a good speaker, because mimi ndio nilikuwa speaker wake wa mwisho ndio aende kuwa governor. Na sasa tuko pia na Speaker Moses Wetangula ambaye ako kwa National Assembly. Nataka nichukue nafasi hii kwanza pia kusema pole kwa familia, na niko na rambirambi za His Excellency Otuoma ambaye ni governor wa Busia. He wanted to come but he felt a bit not too well. Amesema pole na amenitumia shilingi 100,000 to give to the family. Pia Mheshimiwa Majimbo alipeana rambirambi zake, anaenda DRC, is one of those observers who are going to observe the elections in DRC. Kwa hivyo nimeleta rambirambi zake. Ya pili pia nataka nilie Mheshimiwa Lawrence Sifuna vile wengine wamesema. I knew him in 1979 when I was a student in Form 3. Kule Kibabii alikuja na ile lori wameweka kwa kichwa yake. The first time to see somebody na lori katikati, tulikuwa tumezoea ya upande huu. And he was very impressive. Walikuwa wana compete na mtu anaitwa Frederick Masinde. He won the elections that 1979 and he went and became a very fearless leader. Na vile mheshimiwa wengine wamesema, I'll remind you two incidents where this man is fearless. One, alikuja hapa akaambia Moi watu wakunywe busa. Alisema lusaria bakheba, bandu khabanywe busa. Moi akamwambia mtakula hiyo bakheba yenu. Ya pili, this man lying here, the gentleman, with due respect to the Prime Minister, Raila Odinga, and he knows the history. Oyino kawo ya isia Jaramogi Oginga Odinga 1992 kumukutano kwao. Alisimamisha mkutano akasema mkutano haiwezi kuendelea. That is how courageous he was, and that time he was in Ford Asili. Alikuwa ametoka Ford Kenya, ameingia Ford Asili. So he was a very fearless person. I want to agree. Na niwaambie watu wetu, what Mheshimiwa Orengo has said is true. What he did not mention is that Masinde Muliro voted against the government akiwa minister to save Mwangale, who was the chairman of that select committee. How many of our people today can sacrifice owasio kabaka khoba mwira malolo morisendo khe afadhali ifwe khutete babe bano bari kwirevza? We will not stand by our own. So those are the lessons, the courageous people that we have had here. Masinde Muliro was sacked because he saved Mwangale from being killed, because he was a chairman who had said the government had killed JM Kariuki. So I want to appeal to our leaders. Let us be our brother's keeper. Khukhole namna, let's be our brother's keeper. Esese ne ndio saa hiyo na habo ese ni so that time. Mimi ndio niko. Na tulipiga hii kura, mimi nilikuwa speaker. Tukapiga hii kura, maisha ilikuwa imeanza kuwa ngumu ngumu. Sasa wanajaribu kurekebisha rekebisha, bado mambo si mzuri. Lakini let us have hope. We mwilo osa baloma nangata. Ne muli mwilo omu hakange murura. Wale wako kwa shimo hamwezi kugombana, mnajaribu vile mnatoka. We mwilo osa barurata. And let me tell you, of course we have government and those in opposition. Wangoyo sa khwokesya khulwomile ta, khwokesya lubisi ufuke bubisi, nye bakhole bariena bakhupe. So these things are there, lakini tujaribu, najua mambo itakuwa sawa. Imekuwa ngumu, but let us, we are trying. Khakukhaki. Niko Mheshimiwa Waluke alomile, politics of Kenya is also regional. I want to support him that we must also panga ourselves. Kaba kati fwesi khwenya khuche khumesa, khuche khu negotiate with other people, we must also remain united and have one leader that we respect. Even twins are born the same day, but they don't come out at the same time. Mulala arangira kwanza. So tuone nani ako mbele sasa hivi, sisi wote tufuate, so that we go on the negotiating table with a lot of strength. Sakali kario? Na alomireita nikuje sasa ya county, because mimi ndio CEO. Na mimi pia naongea ni party leader wa Ford Kenya sasa hivi, kwa sababu my party leader ako out of the country. Wameniuliza mambo ya barabara kuname. Hiyo mimi nakubaliana that that road be named Lawrence Sifuna. We shall regularize it so that we remember him, because he cannot just die like that. Ya pili, kuna barabara ya kutoka Mulaa kuja Minyali Sereti Junction mpaka kwa tarmac, hiyo tutaweka pia lami so that you join kuserve watu wa Bumula na watu wa Kanduyi. Sekali kario. Task force ile Mheshimiwa Wangamati alisema aliunda, wakatafuta ile mashamba ilikuwa imenyakuliwa, ilikuja. I know we had not paid the members. We shall pay so that we implement because we must recover public land. Ile watu walinyakua, lazima turudishe hiyo mashamba. Naona sinenya twake sana ta. Sikia mwechile kuundila. Baba na viongozi wale mmetoka out of this country. Nataka niwakaribishe hapa Bungoma. Karibu sana. It's unfortunate you have come on a sad note when we are burying one of our heroes, but I want to welcome you, feel at home. Na nashukuru sana kwa sababu so far we are burying our hero with a lot of respect. Na tunataka tukiwa na matanga iwe hivi makwalafu. Makwalafu. Eh? Na huyu mjamaa alikuwa anasema pusi pusi, embwe embwa, ari mbwa sasa ale pusi ta. Then let us be truthful. And when we have been given positions of responsibility, vile wengine wamesema, let us serve our people. It's not how long you live in this world that matters, it's what you do that you will be remembered for. We are remembering Sifuna because of the good deeds that he did. Nikiuliza nikimalizia kwamba wakati the longest person who ever lived in the Bible, I'm sure most of you don't remember him. It's called Methuselah. He lived for 968 years. Jesus Christ lived for only 33 years. But we remember Jesus Christ more than Methuselah, who lived for 968 years. So it's not how long you live that matters. It is what you do that you will be remembered for. And that is why we remember Lawrence Sifuna, because of his deeds, and may God rest his soul in eternal peace. Akutana huko na Mike Wamalwa kijana. By the way, fe bandu be Kimini, bandu ba Bungoma. Nolera bandu nge Mukhisa Kituyi berano. Wamalwa kijana, George Captain and all those khulbe nabo bechanga the front line bali banyindafu. Ne baba kusibana wale khakuba munyindafu ta bakhukwisia chikura. Lakini ukiwa munyindafu wanakupatia kura. Naona wale barafua ne bandi fese tuko hapo tu tumeshikilia hapo. Nembasi menge mwako pile kura ni washukuru sana. Tulifanya kazi lakini baba unajua ilifika mahali politics is local. Na nikaangalia nikaona mood ya vile ilikuwa inakaa huku. Nikasema politics is local, you must go where you will win because winning is what you want. Nobody wants to be in opposition. You find yourself in opposition, you find yourself in opposition by mistake. Na nikaona hapa mood ilikuwa ya Ford Kenya. Ndio nikaingia huko na nikakuwa governor. Nendi ndi ngozi ya sindo kono ya mandazi. Lakini saa hii no nikaingia hapo. Sasa lazima uchunge. Ndio nilifanya hivyo, niko hapa nataka niwakaribishe. Basi nataka now in my capacity as also a party leader nialike deputy party leader wa ODM ambaye pia alikuwa rafiki yangu, we were elected the same time as governors na akakuwa chairman wa COG. Karibu Mheshimiwa Oparanya.